Of God as you listen to the word of God.
I welcome you again all in the house of God,
Ninakaribisha tena nyote nyumbani mwa Bwana,
especially those who are the first time to be with us.
hasa hasa kwa wale ambao ni mara ya kwanza kwa mahali hapa.
God bless you.
Mungu awabariki, mtatusalimia baadaye.
You will greet us later on. Lakini leo tuna muda mfupi tena wa kuendelea
But today we have a very short time to continue
na somo letu ambalo tulisema kichwa kikuu ni Stewards of the Mysteries of God.
with our subject that we said, sema uwakili wa siri za Mungu.
Amen.
Amina.
Na sitataka kuendelea huko, lakini tukamalizia kwamba what is the attitude of God towards his children concerning prosperity of his church.
I don't want to continue there, but to wind up, mtazamo gani wa Mungu alionao kuhusiana na mafanikio ya kanisa au watu wa Mungu?
Tukasema kwamba God delights in the prosperity of his people
Tukasema kwamba Mungu anafurahishwa na mafanikio ya watu wake,
according to Psalms 35 verses 27,
sawa sawa na Zaburi 35 mstari wa 27,
and also according to the epistle of John,
na sawa na waraka wa Yohana
first chapter 1 verses 2,
sura ya kwanza mstari wa 2,
and according to 2 Corinthians 8 and 9.
na sasa na Korintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9.
And even God made a covenant with the Israelites,
Na hata Mungu alifanya agano na wana wa Israel,
and he told them that they will, even though they were in slavery,
akawaambia kwamba ingawaje wapo katika utumwa,
but when they would have to come out,
lakini watakapotoka
they will not come empty-handed.
hawatatoka mikono mitupu.
Wangetoka na fedha, wangetoka na dhahabu na good possessions from the Egyptians.
They will come out of silver, they will come out with gold, na umiliki mkubwa kutoka kwa Wamisri.
Na tukaona jinsi ambavyo Farao, ambao tukasema mara nyingine Farao ni mfano wa shetani, hakutaka waondoke.
And we saw the way that Pharaoh, and we say some other times Pharaoh is an example of Satan. He did not want them to go out.
Kwanza hakutaka waende mbali.
He did not want them to go far.
Na baadaye akasema nendeni, lakini msiende na wafamilia zenu.
But later on he said, go, but don't go with your family.
Na mara nyingine walipoenda tena akasema nendeni na watoto wenu, lakini hamtaenda na ng'ombe zenu na vitu vyenu.
Another time he said, go with your children, but don't go with your properties, your cattle.
Lakini Mungu akaleta hukumu
But God brought a judgment
juu ya miungu yote ya Misri,
over all the gods of Egypt.
alafu baadaye wakatoka na kila walichokihitaji.
And later on they came out with everything that they needed.
Even though they were slaves, but God changed their title.
Ingawaje walikuwa ni watumwa, lakini Mungu alibadilisha majina yao.
Na hilo ni agano.
And that is a covenant.
Hallelujah. Na sisi tukasema kwamba sisi ni watoto wa Ibrahim
Hallelujah. And we said we are children of Abraham
kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo.
because we have believed in Jesus Christ.
Kwa hiyo prosperity is part of our lives.
Kwa hiyo mafanikio ni sehemu ya maisha yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama Mungu anapendezwa na mafanikio ya watu wake,
If God is pleased by the prosperities of his people,
kwa hiyo anahuzunika anapoona watu wake hawafanikiwi.
so in the same way he is hurted when his children are not prospering.
Sasa tutafanikiwaje?
How can we prosper them?
Kwa hiyo ndo tunakwenda kuangalia.
This is what we are going to look at.
Tunakwenda kuangalia leo kwa habari ya financial stewardship.
We're going to look at today kuhusiana na uwakili wa kifedha.
Amen.
Amen.
Kabla hatujafanikiwa, hatua ya kwanza kabisa lazima tujue kwamba we are just stewardship of or stewards of his finances.
Before we prosper, the first step, We must know sisi ni wakili wa fedha zake.
Amen.
Amen.
Yani hicho ni cha muhimu sana.
That is very important.
Mungu anakiangalia hata tufanyeje, lakini hiyo ndiyo kitu cha ufunguo.
God looks at it. Doesn't matter what we do. That is a key.
Hallelujah.
Hallelujah.
Financial stewardship.
Uwakili wa kifedha.
Kwa maana baada ya kuangalia hapa, tutaangalia kuhusu financial dominion.
So after we look here, utawala wa kifedha tutaangalia pia.
Lakini kabla hatujaangalia utawala wa kifedha, lazima tuangalie financial stewardship.
So before we look at this dominion in finances, We must look at uwakili wa kifedha.
Hallelujah. Tuko pamoja mpaka kule nyuma.
Amen.
What is financial stewardship?
Nini maana uwakili wa kifedha?
Have number one, have in mind that Everything we own,
Namba moja. Kuwa nacho akilini kwamba kila tunachokimiliki, either ni mali, fedha, zinatoka kwa Mungu.
whether resources, money, comes from God. Have that in mind always.
Kuwa nacho iko akilini siku zote
That everything you own, every resources you have,
kwamba kila unachokimiliki, kila mali uliyo nayo, fedha ulizo nazo, kila kitu ulicho nacho ni cha Mungu.
the money you have, each and everything belongs to God. Not only one day, not only 2 days, but it will be.
Sio tu siku moja, sio tu siku mbili, lakini iwe,
Let it be our character.
acha iwe tabia yetu,
Let it be your character.
acha iwe tabia yako, acha iwe ndio mtazamo wako,
Let it be your attitude. Let it be in your thinking.
acha iwe katika fikra zako, acha iwe katika akili yako,
Let it be in your mind that everything we own, resources, money, comes from God.
ya kwamba kila kitu tunachomiliki, mali, fedha, zinatoka kwa Mungu,
And He wants us to handle what He has given us with integrity and faithful.
na anataka tuweze kuziendesha hizi kwa uaminifu na tabia njema.
Amen. And He wants the resources we have.
Amen. Anataka mali tulizo nazo,
He wants the money I have to handle that money, to handle that resource with integrity.
nataka fedha nilizo nazo niweze kuzimiliki hizo, niweze kuzishikilia vizuri pamoja na sifa njema.
Hallelujah.
Hallelujah.
With integrity and with faithfulness.
Na sifa njema na uaminifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunakwenda pamoja.
Amen.
Integrity.
Sifa njema.
Uadilifu.
Asante. Uadilifu.
Kwa hiyo ukiwa ni Mkristo ambaye si mwadilifu,
So if you are a Christian who has no integrity,
Mungu anaweza asikufanye ukawa financial stewardship.
God will not make you wakili wake wa kifedha.
Kwa hiyo lazima uwe mwadilifu.
You must have integrity.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa maana hataki akubariki alafu ukapotea.
Because he does not want to bless you and you get lost.
Maisha yako hayako tu hapa duniani.
Your life is not just here on earth.
Maisha yetu haishi tu hapa duniani.
Our lives will not end here on earth.
Maisha yetu ni ya muda mrefu kuliko uko eternity.
Our lives is for a long time, ni ya milele.
So faithfulness and integrity.
Kwa hiyo uaminifu na uadilifu.
How do you handle resources?
Namna gani unazimiliki au unaziendesha mali zako?
So when money comes in our hands,
Kwa fedha zinapokuja kwenye mikono yetu,
when anything comes in your hand of a value,
kitu chochote kinapokuja kwenye mikono yetu chenye thamani,
resources,
mali,
handle it with careful.
zishikilie
Handle it with care.
kwa umakini.
And I was just thinking right now, but we have to, when you handle it,
Na nilikuwa natafakari hivi sasa hivi. Unapokuwa unazishikilia,
bless God
mbariki Mungu
for that which has come on your hands.
kwa kile ambacho kimekuja mikononi mwako.
Thank Him.
Mshukuru.
Je, tunafanya hivyo?
Do we do that?
Ni nani anayepata mshahara wake?
Who when they receive their salary,
Ni nani anayepata faida kwenye kazi?
who when they receive their profit in their businesses, before they use it,
Kabla hajaanza kuitumia, anakaa anasema asante Mungu,
they sit down and say, thank you, God.
umenibariki kwa hiki, ni mali yako, nisaidie namna ya kuzitumia.
You have blessed me with this. It is yours. Help me how to handle it properly.
Lazima tufanye hivyo.
We must do that.
Kama tulikuwa hatufanyi hivyo, tujifunze kufanya hivyo.
If we will not do that, doing that, we must learn to do that. Amen.
Hallelujah.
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 Can I hear somebody say a big amen?
Naweza kumsikia mtu akisema amina kubwa.
Naamini tukifanya hivyo, hata Mungu atatuelekeza vizuri
I believe when we do that, even God will guide us properly.
namna ya kuzihandle, namna ya kumanage.
How to handle them, how to manage them.
Unaweza ukasoma katika kile kitabu cha Wakorinto sura ile ya Wakorinto wa pili sura ile ya 8
You can read from the book of Corinthians, 2 Corinthians chapter 8,
mstari ule wa 18 mpaka 21.
verse 18 to 21.
Naomba soma pale.
You can read from there.
Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 18.
Na pamoja naye tukamtuma ndugu yule ambaye sifa zake katika Injili zimeenea makanisani mote. Wala si hivyo tu, bali alichaguliwa na makanisa asafiri pamoja nasi katika jambo la neema hii tunayoitumikia, ili Bwana atukuzwe, ukadhihirike utayari wetu. Tukijiepusha na neno hili, mtu asije akatulaumu kwa habari ya karama hii tunayoitumikia, tukitangulia kufikiria yaliyo mema, si mbele za Bwana tu, ila na mbele ya wanadamu.
Umesikia mambo ya pesa lazima uhandle vizuri.
Have you heard that? The things of money, you must handle them properly.
Hata kwenye biashara yako uwe na utaratibu.
Even in your business, there must be a system.
Na ndio maana kama kanisa tuna utaratibu.
That's why as church, we have protocols.
Kuna watu waliokuja wakasema jamani, msitupe kadi sijui nini, msitoe risiti. Hapana, hii ni la kiroho.
Amen. This is very spiritual.
Anasema tunataka tufikiri hayo, ya kufikiri yaliyo mema si mbele za Mungu tu, na kwa wanadamu pia.
Not just before God, even before man.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hela yote inayoingia, baraka yote inayoingia lazima itunzwe.
So whatever money comes to you, or the blessing that comes to you, must be managed.
Na kama inawezekana, kama Paulo alivyokuwa anasema hapa, maana ilikuwa ni changizo kwa ajili ya kupelekea watu waliokuwa na uhitaji Yerusalem.
Just like what Paul said here, because it was a contribution to send it to the people who are needing in Jerusalem.
Akasema hatukumtuma mtu mmoja, tumetuma watu wawili, na si watu wawili tu, watu waaminifu,
See, we not just send one person. We send two people. Not just two people. People who are faithful.
ili wapeleke mzigo ufike kama ulivyo,
So that they can send that luggage as the way it was.
ili Mungu atuamini na watu watuamini.
So that God can trust us and people should also trust us.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kama una bahasha ya zaka na umeamua kuwa kanisani, nenda kachukue bahasha ile.
If you do not have an envelope, if you do not have an envelope for the tithe, go and take that envelope.
Na ndio maana tuna handle with care anything which comes our way.
That's why tunashikilia kwa makini chochote kinachokuja mikononi mwetu.
We use it wisely.
Tunakitumia kwa hekima.
We manage it and we use it wisely.
Tunavitunza na kuvitumia kwa hekima.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukasoma pia yes, Second Chronicles 31
Mambo Nyakati wa Pili sura 31
verses 11 to 13.
mstari wa 11 hadi wa 13.
Nani yuko hapa? Na utupe lugha zote.
Give us both languages, please.
Nyakati wa pili 31 mstari wa 11. Ndipo Hezekia akaamuru kutengeneza vyumba nyumbani mwa Bwana, wakavitengeneza. Mstari wa 30 wa 12.
Soma basi.
Wakayaingiza matoleo na zaka na vitu vilivyowekwa wakfu kwa uaminifu. Na juu yake Konania Mlawi alikuwa mkuu, na wa pili ni Shimei nduguye. Mstari wa 13, na Yehieli, Azaria na Nahathi na Asaheli, Yerimothi na Yozabadi na Elieli na Ismakia na Mahathi na Benaya walikuwa wasimamizi chini ya mkono wa Konania na Shimei nduguye, kwa amri ya Hezekia mfalme na Azaria mkuu wa nyumba ya Mungu.
Amen.
Amen.
Unaona watu hao walileta, wakaleta mazao
You see, these people brought. They brought their fruits.
yakawa mengi.
And there were many.
Hezekia akatengeneza chumba,
And Hezekiah built a storehouse.
akatengeneza storehouse na akaweka wasimamizi
Akajenga chumba. And he put there the overseers
wasimamie kwa uaminifu, kwa sababu alijua these are resources from God and I have to handle it with integrity and with faithfulness.
so that they can oversee faithfully, because he knew that hizi ni mali za Mungu, lakini pia niziangalie kwa uadilifu na kwa uaminifu.
And he looks for people who have integrity and who are faithful, and he put in charge over them.
Na akaangalia watu ambao walikuwa wana uadilifu na ambao walikuwa ni waaminifu, na akaweka wao waangalizi.
Sasa hiyo nilikuwa ni ya Bwana, lakini hata na ya kwako pia.
So that was for the Lord. Also yours is the same.
Amen.
Amen.
Tunakwenda pamoja, tunaelewana.
Are we all together?
Hata hiyo ya kwako, yaliyo mali yako unasema ni mali yangu.
Even what belongs to you, what you say is your property.
Handle it with integrity and faithfulness.
Viangalie kwa uadilifu na kwa uaminifu.
Number 2, what is financial stewardship?
Namba 2, nini maana ya uangalizi, uwakili wa kifedha?
Is the managing of God's resources
Ni uangalizi wa mali za Mungu
according to his principles, acknowledging him
sawasawa na kanuni zake, ukimkiri yeye
as the owner of all things.
kama mmiliki wa vitu vyote.
Narudia tena, is the managing of God's resources
Ni kuangalia mali za Mungu
according to his principles.
sawasawa na kanuni zake,
Kuna acknowledging him as the owner of all things.
ukimkiri yeye kama mmiliki wa vitu vyote.
Psalms 24 verses 1 and 2.
Zaburi 24 mstari wa kwanza na wa pili.
Zaburi 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha.
Kwa hiyo lazima tuwe na hiyo attitude.
So we must have this mtazamo.
Lazima tuwe na hivyo kwenye mawazo yetu.
We must have that in our mind.
Kama kweli tunataka Mungu tumuona akitubariki na tukiwa akitufanya kwa financial, to have financial dominion.
If truly want to see God trusting us and become God's stewards.
Before financial dominion, what comes first is financial stewardship.
Kabla ya umiliki wa kifedha, kinachokuja kwanza ni uwakili wa kifedha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaelewana?
Amen.
Kule tunaelewana mpaka kule mwisho.
Amen.
Manake Mungu anakwenda kuinua watu wakuu hapa.
Because God is going to raise great people here.
Na ndio maana nataka kabla hajatuinua
That's why before he raises us, we must build a foundation.
tuweke msingi. Hallelujah.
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 Luke 16:10.
Luka 16 mstari wa 10.
Luka 16 mstari wa 10.
16:10.
Biblia inasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliyedhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Rudia tena.
Repeat again.
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana.
Aha. So a good steward
Kwa hiyo wakili mzuri ni mwaminifu
is faithful from the smaller, smaller things.
kuanzia kwenye vile vitu vidogo vidogo.
Amen.
Amen.
Do you hear me, you people who don't give offerings?
Je, mnanisikia nyie watu ambao hamtoi sadaka?
Nasema ni kidogo.
Nasema it is small.
Na ndio maana na wa challenge waimbaji hapa, watu wa praise, lazima mtoe sadaka.
That's why I challenge praise team to give the offerings.
Labda wale wanafunzi tu, hata wanafunzi nao tutawafundisha kutoa sadaka.
Even students, but they also should give offerings.
Maana hata watoto kule nyuma wanatoa sadaka.
Even children at the back, they do give their offerings.
Kwa hiyo lazima.
So it's a must.
Na Musa akasema
And Moses said,
asije mtu nyumbani mwa Bwana mikono mitupu.
no one should come into the house of the Lord empty-handed.
Sasa kama Mungu amesema hivyo,
So if God has commanded that,
muulize jirani yako, umekuja mikono mitupu mwaka huu tangu umeanza, umekuja mitupu mara ngapi?
ask your neighbor, how many times did you come to the house of God empty-handed?
Na tuna sadaka tatu.
And we have three kinds of offerings.
Tuna mafungu ya 10, tuna sadaka ya hiari, tuna sadaka ya uinjilisti.
We have tithe, we have free willing offering, we have evangelism offering.
Amen.
Amen.
Mungu hataki kutoa kitu ambacho hunacho.
God does not want to give something that you don't have.
Ndio uaminifu wa Mungu, ndio Mungu alivyo.
That's how God is.
Kile kidogo tu ulicho nacho,
That small thing that you have,
kwa vile amekuamini akapitisha kwenye mikono yako,
because he has trusted you and he has passed that into your hand, be faithful.
uwe mwaminifu, uwe na uadilifu.
Be with integrity.
Usikubali unapitwa, kwa maana huwezi kuwa na utawala wa kipesa kama hujawa financial steward,
Don't allow yourself to be passed by, because you cannot have the dominion in the finances
kama hujawa mwaminifu kutoa kile kidogo.
if you're not faithful in small things.
Ni kwa vile tu hatutazami, maana yake saa nyingine wanasema imekuwa sheria. Lakini tukiangalia kule kwa mama kule,
If we start looking where we give offerings,
watu wengi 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 hamjaripoti huko.
many of you have not reported there.
Wengi.
Many of you,
Na hata bahasha wasijui ziko wapi.
even they don't know where the envelopes are.
Mwambie anza kuwa mwaminifu.
Tell yourself, start being faithful.
Hicho hicho, hata kama ni 100 unayo, alimradi 100 haijaondolewa kwenye mzunguko wa kipesa za Tanzania.
Even if it is 100, as long as that 100 is still in the cycle in our finances.
100 si mpaka leo ipo jamani. Na ndio hicho.
Mungu hawezi, yani uzuri wa Mungu hakuambii utoe kitu ambacho huna.
That is it. The goodness of God, He will not tell you to give something that you don't have.
He knows.
Anajua.
Na kwa sababu anataka uanze mahali ili akupeleke. Asema asiyekuwa mwaminifu kwa madogo hawezi kuwa mwaminifu kwa makubwa.
He said, he who is not faithful in small things, he will not be faithful for big things.
Kwa hiyo kuna watu wengine hali zenu zimeendelea kuwa vile vile.
So some other people, your situations remaining being the same.
Sababu mojawapo,
One of the reasons
sababu zinaweza zikawa nyingi, lakini sababu mojawapo ni kwa sababu hamjawa uaminifu kwa mambo madogo.
can be many. So one of the reasons is because you're not faithful in small things.
Hamjawa mawakili wa fedha hata zilizo.
You have not become stewards of finances.
Mungu jamani, hana dogo.
God does not have small things.
Yeye anataka hicho kidogo, usione ni kidogo.
He even wants that small thing that you have. Don't put it as long as that is what you have.
Alimradi ndio hicho ulicho nacho. Hallelujah.
Hallelujah.
So try your level best when you come to the house of God.
Kwa hiyo jaribu kwa kadri uwezavyo unapokuja kwenye nyumba ya Mungu, usije mbele za Mungu ukiwa mikono mitupu.
Don't appear before the Lord empty-handed. Have that in mind.
Kuwa nacho hiki akilini.
Huo unakuwa kama ni mtu unayejificha kwenye changizo bwana la mtaani huko ama la harusi.
You're like a person who hides himself in contribution of weddings or something in your streets.
Kuna nani? Kuna vikao vyetu tunakaa.
We have our gatherings.
Basi hata kama ni msiba umetokea, tunakusanyika, tunaandika, kila mtu ana plead.
Maybe if it's a funeral that happened, we gather and everybody pledges.
Lakini kuna watu wanaandika, kwani utawaona tena?
The people who write, will you see them again?
Hatuwaoni na tunawajua.
You never seen them again. And we know them.
Sasa Mungu sio hivyo.
God is not like that.
Ana rekodi.
He records.
Usijichanganye ukasema nitajichomeka huko huko.
Don't confuse yourself with, tell your neighbor, don't just patch yourself in those areas.
Usijichomeke, mwambie mwenzako usijichomeke. Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah! Ndio maana Yesu akasema yule mwanamke aliyetoa senti moja alitoa kuliko wengine wote.
That's what Jesus said. That woman who gave 1 cent, he gave more than everybody else.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu alikuwa anataka kumuinua yule mama.
Blessed be the name of the Lord. So Jesus wanted to raise that woman.
Ilikuwa ndio kuinuliwa kwake siku ile.
It was her uplifting from that day. Amen.
Kuna wengine wananiambia, yaani jamani, ninakerwa, ninakerwa nikiona pale mbele palivyo.
Now people say, I'm always disturbed when I see there in from where how it looks like.
Yaani nasema ningekuwa na pesa ningepatengeneza.
So if I have money, I would have constructed something.
Leta hicho kidogo ulicho nacho, usikerwe tu.
Bring that little thing that you have. Don't just be disturbed by it.
Kilete.
Bring it. Bring it.
Kilete hata kama ni 10,000.
Even if it is 10,000.
Kilete, si umekerwa.
You see, as long as you're disturbed, just bring what you have.
Usiishie tu kukerwa, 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 nina mzigo, nina mzigo.
Don't just end up saying, I'm disturbed, I have a burden in my...
Una mzigo wa nani?
Which kind of burden you have?
Amen.
Amen.
Amen. Tua huo mzigo, tua huo mzigo.
Amen. Put down that burden. Put that down that burden.
They are not special. There are no special people.
Hakuna watu ambao ni maalum.
There are no special stewards in the house.
Hakuna wakili maalum katika nyumba ya Bwana.
Everyone is a steward.
Kila mtu ni wakili.
Na hiyo ndio naenda hii ya tatu.
That is my third point.
That this is a ministry.
Kwamba hii ni huduma.
And every Christian can participate whether with the few
Na kila Mkristo anaweza kushiriki kwa vile kwa ule udogo alicho nacho,
he or she has, with many
na kwa wingi
if he has got or she has got.
kama anacho.
Amen.
Amen.
Hii ni huduma.
This is a ministry.
Ndio maana lile kanisa la Macedonia
That's why that church of Macedonia, he said like this.
akasema hivi, hebu tusome pale.
Let's go and read from there.
Ngoja niangalie pale vizuri.
Let me look at that carefully.
Second Corinthians sura ile ya 8,
Wakorintho wa pili chapter 8,
sura ile ya 8.
chapter 8.
Naomba niende hapo.
Let me go there very fast.
Okay, nilikuwa nataka niangalie hilo neno.
I wanted us to look at that word.
Hebu soma.
Read from
Nataka nipate exactly the scripture.
Nataka nipate andiko lile lenyewe kabisa.
Pale ambapo anasema kwamba they plead with them.
But there where they said akaomba pamoja nao.
Anasema they plead with the other churches.
Akawasihi na makanisa mengine
kwamba they should participate in this ministry.
Kwamba washiriki katika hii huduma.
Nitalipata tu.
I will find this word.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
I will get it kwa sababu ni zuri. Alafu hebu soma hiyo sura ya 8 mstari wa 6, soma pale.
2 Corinthians chapter 8 verse 6 up to 7.
mpaka wa 7.
Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 6. Hata tukamwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha.
Anasema okay. Yes, so anza kusoma mstari wa 4.
Start from verse 4.
Mstari wa 4.
Ama soma mstari wa 3.
Mstari wa 3. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii.
Nimeshalipata. Wakituomba na kutusihi sana kwa habari ya huduma hii
They pleaded concerning this ministry.
Na shirika hili la kuwahudumia watakatifu.
Ndio.
Tena wakitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Hata tukamwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuanzisha.
Unaona, the Church of Macedonia pleaded with the Church of Corinthians
So you see, kanisa la Macedonia walimsihi na kanisa la Wakorintho,
wakawaambia kina Tito, jamani, waambie washiriki pamoja huduma hii ya kuwa stewards of finances.
and they urged Titus to participate in this ministry, kuwa mawakili wa kifedha.
Wakawasihi, jamani, hii ni privilege,
They urged them kwamba huu ni upendeleo,
tushiriki wote pamoja.
that we should all participate in this together.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunakwenda pamoja.
Are we all together?
Na usipoguswa unasema afadhali hawakuniona.
If you are not touched, you say, it's good they did not see me.
Mungu alinificha pale pale. Sio Mungu alikuficha.
God hid me there. No, it's not God who hid you in that position.
Lakini wao wakawasihi. They pleaded with them.
So they urged them. Wakawasihi, wakawahimiza.
Hallelujah.
Amen.
Endelea.
Na wingi wa mambo yote.
Unaona?
You see that?
Kama mlivyo na wingi wa mambo yote.
So as you excel in everything.
Unajua kanisa la Korinto lilikuwa ni kanisa wenye kulikuwa na watu wasemaji.
So Church of Corinthians, there are people who are very talkative.
Watu ambao walikuwa well in speech.
Nasema watu ambao walikuwa na usemi mzuri sana.
They have gifts of the Holy Spirit.
Walikuwa na karama za Roho Mtakatifu.
Sasa endelea, anasemaje?
Na upendo wenu, imani na
Anza tena.
Start again.
lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi,
Imani, kwa hawakupungukiwa na imani.
So they did not lack faith.
na usemi, na elimu, na bidii yote, na upendo wenu kwetu sisi,
Ndio. Na elimu, na bidii yote, na upendo.
And your love.
Basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia.
Anasema, so see that you excel in this grace of giving.
Basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia ya kutoa.
Excel.
Muzidi.
Hallelujah.
Amen.
Kwa nini? Kwa nini waliwaambia vile?
Why? Why did they tell them like this?
Kwa sababu walijua Mungu anataka wawe, hallelujah, financial stewards, ili baadaye wakiwa waaminifu awape utawala wa pesa.
Because they knew that God wants them to be, hallelujah, mawakili wa kifedha, so that later when they are faithful, he can give them dominion over finances.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we all together?
Hatuwezi kufundisha financial dominion
We cannot teach umiliki wa kifedha
kabla hatujafundisha financial stewardship.
before we teach uwakili wa kifedha.
Kwa akawaambia, you are good.
Sema nyie ni mpo vizuri.
You are good in faith.
Sema mpo vizuri katika imani.
You are good in knowledge.
Mpo vizuri katika maarifa.
You are good in gifts of the Holy Spirit.
Mpo vizuri katika karama za Roho Mtakatifu.
You are good in speech.
Mpo vizuri katika usemi.
You are good in loving people.
Mpo vizuri katika kuwapenda watu.
But also make sure
Lakini pia hakikisheni kwamba
you excel in the ministry of giving or in this financial stewardship.
asema vivyo mpate kuwa bora katika hii huduma ya utoaji, ya kuwa wakili wa kifedha.
Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako unaimba sana.
Asema you sing, tell your neighbor you sing a lot.
Mwambie unatabiri.
Asema you prophesy.
Mwambie unaona sana katika ulimwengu wa roho.
Tell your neighbor you can even see in the spirit.
Lakini je, huduma ya uwakili ukoje?
Sema, how is your ministry of stewardship?
Uwakili wa pesa ukoje?
Your financial stewardship, how is it?
Amen.
Amen.
Mwambie lazima naye ang'are.
Tell your neighbor you must also shine.
Asisahau.
Do not forget.
So it's a ministry
Kwa hiyo ni huduma
which everyone can participate,
that mtu yeyote anaweza akashiriki.
whether a person with few
Ama mtu ambaye ana vichache na yule ambaye ana vingi.
and with many. What God looks is your faithfulness only.
Mungu anachokiangalia ni uaminifu wako tu.
Amen.
Amen.
Nyingine ya mwisho
The last one
is the grace God gives us
ni neema ambayo Mungu ametupatia kumtumikia
to serve Him with our resources
pamoja na mali zetu
because He trusts us.
kwa sababu anatuamini.
Is the grace God gives us
Ni neema ambayo Mungu ametupatia
to serve Him with our resources,
kumtumikia yeye pamoja na mali zetu,
which actually are not our resources,
ambacho kiuhalisia sio mali zetu,
because He trusts us.
kwa sababu anatuamini.
Genesis
Mwanzo
39
sura 39
verses 2.
mstari wa pili.
Tasoma pale, nitakwambia usome mpaka wapi.
Read from there, I will tell you where you will end.
Naomba unipe amplified.
Give me the amplified version.
Mwanzo 39 mstari wa 2. Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Ngoja mimi nisome sasa, asante, kwa sababu nataka amplified, kuna kitu cha ziada hapo. But the Lord was with Joseph,
Sema Bwana akawa na Yusufu na yeye, in the bracket,
and he, kwenye mabano, though a slave.
ingawaje alikuwa mtumwa.
Narudia tena.
I repeat again.
But the Lord was with Joseph,
Sema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu na yeye, akimaanisha ni Yusufu, ingawaje alikuwa mtumwa,
and he means Joseph, though a slave, was a successful and prosperous man, and he was in the house of his master, the Egyptian.
alikuwa amefanikiwa sana, ni mtu aliye na mafanikio na alikuwa katika nyumba ya bwana wake Misri.
Unatafsirije? Hebu tafsiri.
Amen. Can you go back to that verse? Nasema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu ingawaje alikuwa ni mtumwa.
Ndiyo. Ehe. Ni mtumwa.
He was a slave.
Ehe.
Alikuwa amefanikiwa,
Sasa ni successful. He was
mwenye mafanikio na amefanikiwa.
Ndio tatizo la Kiswahili sasa.
That is a problem in Swahili there.
Successful and prosperity.
Mafanikio.
Anasema pamoja na kwamba alikuwa ni mtumwa,
Nasema ingawaje he was a slave,
lakini alikuwa na baraka za Mungu na alikuwa na mafanikio ya kimungu.
but he had the blessings of God and he had the prosperity of God.
Labda niliweke hivyo successful.
Maybe I should put it that way.
Mwambie jirani yako haijalishi hali yako ikoje,
It does not matter how your situation is, tell your neighbor that.
lakini alimradi una baraka za Mungu
As long as you have the blessings of God in your mind,
kwenye ufahamu wako, una Mafanikio ya kimungu,
The prosperity of God, you will prosper.
utafanikiwa. Na hivyo hivyo akaenda nani? Gerezani.
The same way he went into the prison.
He was, even though he was a prisoner, but he was different from other prisoners because he was a successful prisoner and a prosperous prisoner.
Ingawaje alikuwa ni mfungwa, alikuwa tofauti na wafungwa wengine kwa sababu alikuwa ni mfungwa aliyefanikiwa na mfungwa mwenye mafanikio mengi.
Alikuwa anangojea tu, anasema nitatoka hapa, nitasitawi.
He was just waiting. He said, I will come out of this place. I will flourish.
Nataka nikutie moyo, haijalishi hali yako ikoje, ukiwa na baraka ya Mungu, alimradi you have a successful mind,
If I want to encourage you, it doesn't matter what your situation is, as long as you have the blessings of God. Ingawaje tu una ufahamu wa kufanikiwa, una ule mtazamo wa kufanikiwa.
you have a prosperous mind. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Prosperity is part of your life.
Mafanikio ni sehemu ya maisha yako.
Prosperity is your portion.
Mafanikio ni sehemu yako. Amen.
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 Mungu, lakini sasa lazima
So, but it's a must.
uwe usisahau financial steward.
Wewe ni wakili wa kifedha.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Nikawa naangalia na pekua pekua nasoma tofauti kati ya kuwa successful na prosperity ni nini.
And I was reading the difference of being, yeah,
Niwaambie,
I want to tell you.
unataka ujue?
Do you want to know?
Unataka ujue?
Do you want to know the difference?
Hapo nilikuwa sitaki niwaambie, sije kawachanganya. Amen.
Maybe I should not tell you, maybe it might confuse you.
Anasema difference between success and prosperity.
He says, tofauti kati ya kufanikiwa na kustawi ni yapo kama yanahusiana kabisa maneno haya mawili.
They are closely related. Many times appearing together.
Mara nyingi yanatokea pamoja.
For example, Joshua chapter 1 verses 8.
Mfano Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8.
Hebu soma pale.
Unaweza kusoma hapo. You can read from there.
Kwa wale wanaotaka.
For those who want to know,
Joshua basi tunaomba haraka haraka basi uko K Amplified.
can you bring that up quickly? Amplified version.
Jamani watu wa kule nani media.
Joshua chapter 1 verse 8.
Joshua chapter 1 verses 8. Ameondoka hapo. Joshua. Ene wakati tunaendelea,
As we continue.
they are closely and they appear together many times,
Ni maneno yaliyo karibu kabisa na yanayotokea mara nyingi pamoja, lakini yana tafsiri au concept zilizo mbili tofauti.
but they represent distinct complementary concepts. Yeah. Concept ni nini? Dhana.
Dhana, asante.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Anasema success is accomplishing the purpose of God in your life.
Mafanikio ni kutimiza makusudi ya Mungu katika maisha yako.
Kwa hiyo kwa maneno mengine tunataka kama mtu anataka kweli awe amiliki pesa,
So in other words, if someone want to be a steward of finances, you must know the purpose of God in your life.
lazima ujue kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Lakini si hivyo tu, and obey the word.
But not just that, na pia kulitii neno.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
That is success.
Hiyo ndio success, mafanikio.
Nilipokuwa naangalia, ndio maana unaona pale nasema this book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate it day and night, that you may observe and do according to all that is written in it, for that you shall make your way prosperous, and you shall have you, and then you shall deal wisely and have a good success.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Akina huyo alafu akasema
But also he said,
prosperity is having enough of God resources
mafanikio and prosperity ni kuwa na zile mali za Mungu za kutosha kutimiza makusudi yako.
to fulfill your purpose. Kwa hiyo ukiwa na maono na ukajua kusudi la Mungu katika maisha yako, lazima Mungu a provide kwa ajili ya lile kusudi.
So if you have vision and you know the purpose of God in your life, it's a must that God atoe for that purpose.
You will be prosperous.
Ndipo utakapofanikiwa in terms of prosperity.
Amen.
Amen.
Tunakwenda pamoja.
Are we all together?
Jamani, tumeelewana?
Are we all together?
Nani amenielewa?
Who understand what I said?
Tulikuwa tunazungumza kwa habari ya nini? Financial stewardship.
We were talking about uwakili wa kifedha.
Sasa tunataka tuangalie financial dominion.
Now I want us to look at umiliki wa kifedha.
Nafikiri tutaishia hapo
And we will end up there.
na tutasoma maandiko kidogo.
And we will read a few scriptures.
Financial dominion
Ule utawala wa kifedha
focuses.
huwa unaangalia hasa
So tumeshajua financial stewardship is management and responsibility of what belongs of your resources and money.
now tumeshajua maana ya kuwa wakili wa kifedha.
Tumeshaelewana. Sasa financial dominion
Na ule umiliki wa kifedha
focuses on the power
unaangalia hasa hasa kwenye nguvu na mamlaka ambayo Mungu ametupatia kutawala fedha,
and authority God has given us to rule over money, finances, and become prosperous for the sake of his covenant.
mapato na kuwa na mafanikio kwa kusudi la agano lake.
It is about, hallelujah, the power and authority God gives us.
Ni kuhusu nguvu na mamlaka ambayo Mungu anatupatia, ambayo Mungu anapatia watu wake kutawala fedha au mapato na kuwa wenye mafanikio.
God gives his people to rule over money or finances and become prosperous. Why?
Kwa nini?
Because of his covenant.
Kwa sababu ya agano lake.
Katika kile kitabu cha Deuteronomy sura ile ya 8 mstari wa 17 na 18 akasema ili atimize agano lake la nguvu, power to become prosperous.
In the book of Kumbukumbu la Torati, so that he may fulfill his covenant of power, la agano lake la kuwa na mafanikio.
Si mnakumbuka hiyo Deuteronomy?
So you remember this book, Kumbukumbu la Torati.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Tumeelewana?
Are we all together?
Kwa hiyo kuna nguvu Mungu anatupa tukishakuwa financial stewards, tukawa waaminifu, tunafungua milango ya kuwa financial tunatawala kwenye pesa.
So there is power that God gives us when we become mawakili wa kifedha, and we become faithful, we open doors. Then we become the financial have sufficient dominion.
Mungu anaachilia nguvu yake.
God releases his power.
Mungu anaachilia uweza wake
God releases his ability
kwa ajili ya mambo ya pesa juu yetu, kwa habari ya rasilimali juu yetu, kwa sababu ya agano lake.
concerning the issues of finances in our lives, concerning resources in our lives, because of his covenant.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuko pamoja?
Are we all together?
Tumekwenda pamoja, eh?
Are we all together?
Nataka tuangalie
I want us to look at
mfano mmoja tu.
one example.
Tamalizia hapa alafu wiki ijayo tutaendelea.
We wind up from there and then continue next week.
Katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati
In the book of Chronicles,
sura ile ya 28.
chapter 28,
Sura ile ya 28 na 29 tutasoma hapo.
28, 29.
First.
Mambo ya Nyakati wa kwanza.
Hallelujah. Labda kwa kumalizia niseme hii
By winding up, let me say this.
kwa kueleza haya maandiko.
By explaining the scriptures,
Tumeelezea maana ya financial dominion.
we have explained the meaning of utawala wa kifedha.
Si sawa? Kila mtu amesikia.
Everyone heard that.
Sasa keys for financial dominion.
Sasa funguo za ule umiliki wa kifedha.
Tuko sawa?
Are we all together? First Chronicles.
Sawa, nataka nielezee huko. Kabla sijaelezea hilo nataka mjue hili.
I want me to explain these points first before we read the scripture.
Keys for financial dominion.
Funguo za umiliki wa kifedha au utawala wa kifedha.
Namba moja.
Number one.
Having a vision for God.
Kuwa na maono kwa ajili ya Mungu.
Having a vision from God.
Kuwa na maono kutoka kwa Mungu.
Kama huna maono ya kimungu,
If you do not have a vision, godly vision,
hauwezi kuwa maono ya kimungu jamani, sio lazima eti uwe mwinjilisti, hapana.
having godly vision, it's not a must for you to be an evangelist.
Usinielewe hivyo.
No, don't understand me like that.
Ufalme wa Mungu ni mkubwa.
The kingdom of God is so vast.
Unaweza ukawa mfanyi biashara, lakini hayo ni maono ya kimungu.
You can be a businessman, but that also is the godly vision.
Amen.
Amen.
Yaani una mawazo ya Mungu, una maono ya kimungu.
You have godly thoughts. You have godly vision.
Umeokoka lakini haupo tu, upo kwa ajili ya
You are born again, but you're not just there. You are there.
Sawa, eh?
Amen.
Tumeelewana?
Amen.
So number one, lazima uwe na vision.
Namba moja, lazima uwe na maono.
Kwa sababu ili Mungu akubariki, ili akuamini kwa utawala wa pesa, kwa sababu gani?
For God to bless you, for God to trust you, to have that financial dominion, you must have a vision.
Lazima uwe na maono. Hallelujah.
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 Sasa tusome hiyo Chronicles kwa haraka haraka alafu tuende kuomba.
Now let's read it. First Chronicles.
28, anza kusoma mstari wa kwanza.
First Chronicles 24 verse 1.
Nitakwambia usome mpaka wapi.
Nyakati wa kwanza sura ya 28 mstari wa kwanza. Kisha Daudi akawakusanya huko Yerusalemu wakuu wote wa Israeli, wakuu wa kabila na maakida wa vikosi wenye kumtumikia mfalme kwa zamu, na maakida wa maelfu na maakida wa mamia, na wenye kutawala juu ya mali na milki za mfalme na za wanawe, pamoja na matowashi na mashujaa, naam, waume mashujaa wote. Ndipo Daudi mfalme akasimama kwa miguu.
Naona sasa usikilize hapo.
Now read, listen from there.
Ndipo Daudi mfalme akasimama kwa miguu yake akasema, nisikilizeni ndugu zangu na watu wangu. Mimi nalikuwa na nia ya kuijenga nyumba ya kustarehe kwa ajili ya sanduku la agano la Bwana na kiti cha kuwekea miguu yake cha Bwana Mungu wetu.
Alikuwa na maono ya kujenga nyumba ya Bwana, pamoja na kwamba alikuwa ni mfalme.
He had a vision to build the house of God, even though he was a king.
Hallelujah.
Hallelujah.
Soma mstari ule wa 11 na 12.
Read from verse 11 and 12.
Mstari wa 11. Ndipo Daudi akampa Sulemani mwanawe mfano wa ukumbi wa hekalu na nyumba zake na hazina zake na orofa zake na vyumba vyake vya ndani na mahali pa kiti cha rehema, na mfano wa yote aliyokuwa nayo kwa roho katika habari ya nyua za nyumba ya Bwana na ya vyumba vyote vilivyoizunguka, ya hazina za nyumba ya Mungu.
Ndiyo. Alikuwa na ile plani tayari.
He already had a plan in his mind.
Ndio kwa vile tu Mungu alimwambia utanijengea wewe, lakini alikuwa na maono.
Only because God told him, you will not build a house, but he had a vision.
Akamuonyesha ile plani yote, mwanangu, hekalu litakuwa hivi, litakuwa hivi, litakuwa hivi.
And he showed his son all the plan. That temple will be like this, like this, like that.
Na mwisho soma ule mstari wa 19.
Now read verse 19.
Mstari wa 19. Hayo yote akasema Daudi yamenielea kwa maandiko kutoka kwa mkono wa Bwana, naam, kazi zote za mfano.
Soma vizuri. Hujasoma, hujanisomea vizuri.
Mstari wa 19. Hayo yote akasema Daudi
Haya yote akasema Daudi,
All this David said.
yamenielea kwa maandiko kutoka kwa mkono wa Bwana.
I have in writing as a result of the Lord's hand on me and enable me to understand all the details of the plan.
Nimeandika sawa sawa na mkono wa Bwana juu yangu. Na yeye akanifanya kuweza kuelewa taarifa za mpango.
The Holy Spirit gave him the vision.
Roho Mtakatifu alimpatia maono.
Ndio maana akasema by the hand of God was upon me.
That's why I say mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu.
It means the power of God was upon David.
Inamaanisha nguvu za Mungu zilikuwa juu ya Daudi.
The Holy Spirit was upon him and he gave him the plan.
Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Na akampatia ile mpango.
Itakuwa hivi, itakuwa hivi.
It will be like this, it will be like that.
Labda baadaye alienda tu kwa wataalamu wakamodify.
Maybe later on he went to the designers and modified it.
So number one, request number one.
So funguo ya kwanza, funguo ya kwanza.
Hatuwezi kumiliki pesa.
We cannot have dominion in finances.
Hatuwezi kutawala pesa.
We cannot have dominion over finances.
Mungu akatupa nguvu na uwezo wa kutawala pesa na vitu vyake.
For God to give us power and authority to have dominion of money.
Lazima kila mtu awe na maono
If each one of us must have a vision, godly vision.
ya kimungu. Utafanya nini kwenye ufalme?
What will you do in the kingdom?
Utafanya nini kwenye kanisa la chuo cha manabii?
What will you do in the church of Church of Manabii?
Utafanya nini kwa wateule?
What will you do to the brethren?
Utafanya nini kwenye kazi ya Mungu?
What will you do in the work of God?
Amen.
Amen.
Tutakwenda kuangalia Jumapili ijayo jinsi ambavyo Daudi alivyowaambia.
We're going to look at it next Sunday. The way David said.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na mwisho kabisa nataka tuombe.
And the lastly, I want us to pray.
Kama unataka leo uamue, maombi yasikupite.
I want you to decide today. Prayers should not pass by you.
Kwa sababu hata kama tukiomba namna gani, wachungaji hata tukiomba namna gani,
It doesn't matter how we pray. It doesn't matter how pastors we pray.
kama hutaamua kuwa financial steward,
If you will not decide to be wakili wa kifedha,
hautaweza kuona Financial dominion.
You will not see ule utawala wa kifedha.
Kwa hiyo naomba wewe ambaye umedhamiria ukasema mwaka huu naanza kutembea na Mungu kivingine, I will excel.
So I want those who are determined, and you said yourself, this year I will start walking with God differently.
I will excel in giving.
Nitaongezeka. Nitaongezeka katika utoaji wangu.
I will excel in the ministry of giving.
Nitaongezeka katika huduma ya utoaji.
I will join with them.
Nitaungana pamoja nao.
With the little I have, I will be faithful.
Na kile kidogo nilicho nacho nitakuwa mwaminifu.
I want God to prove me that I am a faithful steward
Nataka Mungu anithibitishie kwamba mimi ni wakili mwaminifu
concerning his resources, concerning his finances.
kuhusu mali zake, kuhusu fedha zake.
Amen.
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 Na mbili, kwa wale ambao tayari unajua umekuwa mwaminifu, nataka tuombe maombi.
Number 2. And for those who already know that they are faithful,
Wachungaji mnasikia vizuri hapo.
I know pastors, you listen to me carefully.
Ile Chronicles, First Chronicles,
Mambo Nyakati wa Kwanza,
mstari ule, sura ile ya 29,
chapter 29,
kuanzia ule mstari wa 11 mpaka wa 12.
from verse 11 up to 12.
Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 11.
Anasema, yours, O Lord, is the greatness and the power and the glory and the victory and the majesty.
E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi,
For all that is in heavens and the earth is yours.
maana vyote vilivyopo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako.
Yours is the kingdom. Oh Lord, yours is to be exalted as head over all.
E Bwana, nao umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote.
Continue. Hallelujah.
Amen.
Both riches and honor comes from you, and you reign over all.
Utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote.
In your hands are power and might, and in your hands is to make it great and to give strength to all.
Mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Amen.
In his hands, in his hands, because he is the master over everything.
Katika mikono yake, katika mikono yake, kwa sababu yeye ni Bwana juu ya vitu vyote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema riches, wealth, honor belongs to him.
And he said, utajiri, uweza, heshima ni vyako.
And in the, ukiangalia kwenye ile New Vision, New Living Translation, anasema na kwa kuamua kwako,
Ukiangalia ile NLT, and I say by your decision,
kwa maana kwenye mkono wako kuna nguvu, kuna nguvu.
but because in your hand there is power. There is power.
Unapoamua unafanya watu kuwa wakuu na wenye nguvu.
When you decide, you make people great and powerful.
Kuna mkono wa Mungu, mwana wa Mungu, kuna mkono wa Mungu.
There is a hand of God. Child of God. There is a hand of God.
Mungu anatawala juu ya kila kitu.
God reigns over everything.
Mungu anatawala juu ya kila kitu.
God reigns over everything.
Wealth and riches and honor
Heshima na utajiri vipo katika mkono wake.
are in his hands. Hallelujah, God bless you.
Hallelujah, Mungu akubariki.
Anasema na kwa kuamua kwake, anaweza akaamua sasa hivi, anaweza akaamua 2026 akasema kwa nguvu zangu, kwa mkono wangu ninakwenda kuwainua watu kuwa wakuu na kuwapa nguvu.
And by his decision, he can decide right now. He can decide 2026 and he says, by my power, by my hand, I am going to raise you, people being great, and give them power. Amen.
Hallelujah.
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 Kwa hiyo tuna maombi mawili hapa, na tutakuombea pia kwa ambao ulikuja una mgonjwa.
Today we have two prayers. And we pray for those who are sick.
Simama pale ulipo.
Raise your wherever you are.
Wale ambao mnajua kabisa ukuwa mwaminifu,
For those who know that we are not faithful,
ulikuwa unategea tegea, unajichanganya changanya.
you know you are being lazy. You are mixing yourself up.
Amen.
Amen.
Unasema mimi nataka niwe faithful steward.
And you say, nataka kuwa wakili mwaminifu.
Njoo mbele hapa, usione aibu.
Come forward. Don't be ashamed.
Usione aibu.
Don't be ashamed.
Usione aibu, njoo.
Don't be ashamed. Come forward.
Njoo.
Come forward.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Karibu na wachungaji.
Hallelujah. Welcome, pastors.
Amen.
Amen.